Mkataba wa ubia ulianza Juni tarehe 20, 2013, siku ya kusainiwa ambayo ni tarehe 5 Disemba 2013. Mkataba huu, Mheshimiwa Spika, umesainiwa tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2013. Lakini kwenye mkataba huo wakarudisha nyuma retrospective uanze Juni. Lengo lake sisi hatulijui, lakini lengo la jumla, Mheshimiwa Spika, ni kwamba mbia alitaka kuchukua sehemu ya gharama alizokuwa amezipata kabla ya ubia zihamishwe ziingie kwenye mkataba. Jambo hili mwanasheria mkuu wa serikali alilihoji, CAG alilihoji, kamati yako pia ililihoji. Mheshimiwa Spika, mkataba ulianzisha ubia usiosajiliwa, yani unincorporated joint venture, ambao umesababisha changamoto za kiutekelezaji kwa TML ambaye ni mbia mwenza akateuliwa kuwa mwendeshaji. Mheshimiwa Spika, hapa ni kwamba STAMICO pamoja na TML wameingia kwenye joint venture. Wanapaswa kwenye mkataba huu watafute mbia mwenza wamteue aendeshe kwa niaba yao. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba hakuchukuliwa mtu ambaye ni mwingine, mbia mwenza ambaye ni TML, yeye tena ndo akateuliwa kuwa mwendeshaji. Mheshimiwa Spika, hili jambo lilinikumbusha tu miaka ya nyuma. Nakumbuka Simba na Yanga waliwahi kugombea mchezaji. Bahati mbaya waziri aliyekuwepo alikuwa shabiki mzuri wa Simba, wakapeleka kesi kwa waziri. Waziri akawaambia tutaunda tume, lakini mchezaji aendelee kwanza kuchezea Simba. Ndicho kinachofanyika hapa mheshimiwa, kwa sababu TML ambaye yeye ni mwendeshaji, STAMICO ambaye naye ni mbia kwa niaba ya serikali, hana mamlaka ya aina yoyote isipokuwa TML, yeye ndo anasimamia uendeshaji kwa niaba ya mbia. Hasara hii ni kubwa sana Mheshimiwa Spika. Jambo hili linamnyima fursa STAMICO kufahamu nini kinachoendelea ndani ya mgodi huo. Mheshimiwa Spika, pamoja na hasara hizo zinazotokana na dosari katika hatua za awali za utoaji wa leseni na dosari za maudhui ya mkataba, kumekuwa na utekelezaji mbovu wa baadhi ya masharti katika mkataba huu, hali ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa hasara ya mkataba. Baadhi ya dosari za kiutekelezaji ni kama hii zifuatazo. Kwanza, kampuni ya TML ilitoa taarifa za uongo kwa mbia mwenza STAMICO kuhusu usajili wa kampuni ya TML iliyoteuliwa kuwa operator, yani mwendeshaji wa mgodi. Mkataba wa uteuzi wa mwendeshaji unaonyesha TML aliyeteuliwa kuwa mwendeshaji wa mgodi kwenye kitalu C ina cheti cha usajili BRELA, yani Business Registration Certificate namba 1087. Hata hivyo, tulivyomuomba mtendaji mkuu wa BRELA atueleze taarifa za kampuni hii, tulipata taarifa kwamba kampuni hii na certificate hii ni certificate hewa, haijawahi kusajiliwa BRELA. Wizi na utoroshaji wa madini unaofanywa na wamiliki wa Sky Associate Limited, kamati imebaini kuwa vitendo hivyo vya wizi wa Tanzanite vimekuwa vikitekelezwa na wakurugenzi wa kampuni ya TML, wafanyakazi wao kwa kushirikiana na watumishi wa serikali wasiokuwa waaminifu waliopewa dhamana ya kusimamia ulinzi na usalama wa madini hayo. Taarifa hii, Mheshimiwa Spika, kwa uchunguzi wetu tuna mkanda ambao tutakuwasilishia leo wa CCTV camera ambao uko kwenye sort house unaoonyesha wizi unavyofanyika wakati kuna watumishi wa serikali wako huu. Lakini vile vile, Mheshimiwa Spika, kutoa mfano mdogo tu wa udanganyifu, tumechukua mwaka mmoja peke yake wa mwaka 2015 kwa faida ya kikao hiki na kwa sababu ya muda kuonyesha declaration zinazotolewa na STAMICO na declaration zinazotolewa na TML. Mnapozalisha TML, STAMICO na TIMA wanakuwa pamoja, wanapima uzito, wanajua ni kitu gani walichopata. Lakini utaona kwa mwaka Disemba 31 kulikuwa na tofauti kubwa sana. Wakati STAMICO na TIMA na TML walivyokaa pamoja walirekodi uzalishaji wa tani 5 za Tanzanite na kilo 350.7. Tulivyokwenda kuangalia kwenye vitabu vya mbia TML tukakuta kuna tani 2.9 tu. Manake kuna tani 2.369 zimepotea. Lakini vile vile tulivyokwenda kuangalia stock iliyokuwa imewekwa sisi tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2015 kulikuwa na kilo walizofunga pamoja, kilo za Tanzanite ambayo ilikuwa haijauzwa kilo 2857.26. Hizi ni tani 2.9. Lakini tulivyokwenda kwenye vitabu vya TML tukakuta kuna kilo 483 tu, na kuna tofauti ya tani 2.3.
9 hizi zimepotea bila kujulikana ziliko. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, utaona namna ambavyo STAMICO kwa kweli ameingia kwenye gari ambalo hajui mwelekeo wake linakokwenda. Mheshimiwa Spika, STAMICO imeshindwa kusimamia ubia ipasavyo kwa kutohakikisha kuwa akaunti ya pamoja inafunguliwa kinyume na matakwa ya mkataba, hivyo kusababisha matumizi kufanyika kwa kutumia akaunti binafsi ya mbia. Kwenye mbia, yani JV agreement, Mheshimiwa Spika, wanakubaliana wabia hawa kwamba tukisha kuingia kwenye ubia tutatengeneza akaunti ya pamoja, na hii akaunti ya pamoja tutakuwa na signatory upande wa STAMICO, kutakuwa na signatory upande wa TML. Lakini cha ajabu, Mheshimiwa Spika, akaunti hiyo haijawahi kufunguliwa, na akaunti inayotumika ni akaunti ya mbia, yani TML. STAMICO hajui chochote kwenye fedha hizo, hana access na wala hana signature. Matokeo ya STAMICO kutokuhakikisha usimamizi madhubuti wa akaunti na taarifa za fedha kumesababisha hasara ya kodi na tozo mbalimbali, jumla ya shilingi milioni 65,847,315, 313 na dola za Kimarekani milioni 1,522,735, pamoja na mrabaha ambao ni shilingi bilioni 1 milioni 478 milioni laki nne thelathini na nane mia nne tisini na tisa na senti 84. Hasara nyingine inatokana na kodi ya mrabaha ambao ungepatikana katika mauzo ya tani 2 na kilo 373 na gramu 90 za madini ya Tanzanite ambayo yalitoroshwa kutoka mgodini bila STAMICO kufahamu. STAMICO imekuwa ikisuasua katika uteuzi wa wajumbe wa kamati ya uendeshaji, yani Joint Operating Committee. Walikubaliana kwamba kwenye mkataba kila upande utatoa wajumbe wa Joint Operating Committee. Lakini TML yeye ana wajumbe wapo, ila wajumbe wa STAMICO hawakuwahi kuteuliwa. Kwa hiyo kumekuwa na kusuasua pamoja na wajumbe wa timu ya usimamizi na ufuatiliaji, yani Monitoring and Evaluation Unit MEU. Hivyo kutoa fursa kwa kampuni ya TML kuwa na taarifa zote muhimu za uendeshaji na uzalishaji na kuzitumia kwa kukuza gharama za uzalishaji na kupunguza kiasi cha faida. Aidha, kamati imebaini madhaifu mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine yaliathiri utendaji wa kamati hii ya pamoja upande wa STAMICO. Moja, kuchelewesha uteuzi wa wajumbe hao wa Joint Operation Committee, yani JOC. Pili, uteuzi wa wajumbe wawili tu badala ya wajumbe watatu waliotakiwa kwa mujibu wa matakwa. Tatu, bodi ya STAMICO haikuzingatia ipasavyo maelekezo yaliyotolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini ndugu Eliakim Maswi kwenye barua yake ambayo alieleza kuwa wajumbe wa JOC wanapaswa kuteuliwa kuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, wawe na sifa stahiki kwenye eneo la madini, lakini pili, wawe watumishi wa serikali wanaotoka STAMICO badala yake na kwamba hawa watu lazima waridhiwe na Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Nishati na Madini. Jambo la kusikitisha, Mheshimiwa Naibu Spika, uteuzi wa wajumbe wawili uliofanywa na waziri mwenye dhamana haukuzingatia sifa stahiki za wajumbe hao waliotakiwa kuteuliwa. Badala yake, Mheshimiwa Waziri aliteua wajumbe kutoka nje kabisa ya utumishi wa umma ambao na wengine tulivyowaita kwenye kamati walikuja kusema sisi hao maswali msituulize, muulizeni aliyetuteua. Tukauliza swali la pili, mnajua chochote juu ya madini haya? Mheshimiwa Spika akasema sisi hatujui. Sasa mnafanyaje? Sisi huwa tunahudhuria kwenye vile vikao. Nani anawalipa? Anatulipa mbia mwenza. Mnasaini mahali popote? Hapana, huwa tunaitwa tu na mhasibu anaitwa Manu, leo unapewa 500,000, kesho unapewa 600,000, basi unaondoka. Kwa hiyo utaona hawa ndio wajumbe wanaopaswa kusimamia kwa niaba ya STAMICO, lakini hawana nguvu yoyote ya kujua jambo lolote kwenye uendeshaji. Kampuni ya TML ambaye ni mbia imeendelea kutekeleza jukumu la uuzaji, yani marketing, wa Tanzanite, hivyo kutoa fursa ya kampuni hiyo kupanga bei ya Tanzanite iliyouzwa kwenye minada kwa kushirikiana na baadhi ya watumishi wa umma hususan TANSOT, wafanyabiashara wasio waaminifu. Aidha, kampuni ya TML imekuwa ikitumia minada inayoanzishwa kusafirisha Tanzanite ghafi yenye uzito wa gramu 1 na kuendelea kinyume cha zuio la serikali. Kampuni hii hutumia mbinu mbalimbali kuuza madini yote iliyoyazalisha kwa kuyahodhi na kupata fursa ya kuyasafirisha nje ya nchi bila kusanifiwa. Hali hiyo inasababisha hasara ya kimapato na ajira kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, tulivyozungumza na Mheshimiwa Waziri, hata yeye alikiri kwenye kamati. Akasema hata yeye wizi unaofanyika kwenye minada ni wa aibu na ndio maana hajawahi kukanyaga huko.
Kwa sababu ni wizi unamtia hasira na kichefuchefu hata yeye. Mheshimiwa Spika, kwa ujumla hatua za awali za utoaji wa leseni na kusaini mkataba pamoja na maudhui na utekelezaji wa mkataba umesababisha hasara ya jumla ya shilingi bilioni 85 milioni 203 laki 794 490 na senti 95, ambazo vile vile pamoja na dola za Kimarekani milioni 3 na 29,735 pamoja na tani 2 na kilo 375 na gramu 9 za madini ya Tanzanite yaliyotoroshwa bila kufahamika thamani yake. Mheshimiwa Spika, uhusika wa kampuni ya Sky Associate Limited katika biashara ya madini ya Tanzanite. Kwa kuzingatia misingi ya kibiashara, kampuni za nchi moja, kwa kuzingatia misingi ya kibiashara, kampuni ya nchi moja inaweza kutambulika katika nchi nyingine kwa njia mbalimbali, ikiwemo kujisajili na wakala wa usajili wa biashara katika nchi husika, kuanzisha kampuni tanzu na kuwa sehemu ya umiliki wa kampuni katika nchi hiyo. Msingi huu unatambulika hapa nchini ambapo wakala wa biashara na leseni nchini, yani BRELA, ndiyo yenye jukumu la kusajili na kuratibu kampuni hizo. Sanjari na hilo, kwa kuzingatia unyeti wa sekta ya madini hapa nchini, Wizara ya Nishati na Madini ina mamlaka ya kiusimamizi kwa kampuni zote za ndani na nje ya nchi zenye leseni ya madini hapa nchini kwa mujibu wa kifungu cha 110 cha sheria. Kwa msingi huo, uhusika wa kampuni ya Sky Associate Limited ambayo imesajiliwa katika visiwa vya British Virgin Islands na kufanya kazi zake nchini Hong Kong unaweza kutambulika hapa kupitia BRELA au Wizara ya Nishati na Madini. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, uchambuzi na tathmini ya kamati umebainika kuwa uhusika wa kampuni ya Sky Associate hautambuliki kisheria hapa nchini, haujawahi kusajiliwa hapa nchini, BRELA haifahamu, TRA haifahamu na hakuna mtu anayeifahamu. Kampuni ya Sky Associate, licha ya kwamba miongoni mwa wamiliki wa kampuni ya Sky Associate Limited ni Watanzania wenye hisa Faisal Juma Shabai mwenye hisa 25, Hussein Gonga mwenye hisa 35 na ndugu Rizwani Ula mwenye hisa 40 ambaye yeye ni mkazi wa India ambaye makazi yake yako Hong Kong. Uchunguzi wa BRELA uliofanya umebainika kuwa uhusika huu hautambuliki. Anaitwa Rizwani Ula. Kampuni hii haijajisajili hapa nchini kwa mujibu wa kifungu cha 14, kifungu cha 15 cha sheria ya makampuni sura ya 12 ya mwaka 2002. Kampuni hii haina hati ya kufanya biashara hapa nchini, yani certificate of compliance, chini ya kifungu cha 434 ikisoma pamoja na kifungu cha 435 cha sheria ya kampuni. BRELA hakuna mizania yoyote ya kampuni hii ambayo imekwisha kusajiliwa. Kwa msingi huo, kampuni ya Sky Associate Limited haitambuliki BRELA, ambayo kwa mujibu wa sheria hiyo, ambayo ndiyo taasisi yenye jukumu la kusajili kampuni na kuratibu shughuli zote za biashara hapa nchini, wametuambia hawaitambui kampuni hiyo. Utambulisho wa kampuni hii ya Sky Associate. Sheria ya madini ya mwaka 2010 inasimamiwa na mamlaka taasisi zilizo chini ya Wizara ya Nishati na Madini. Kifungu cha 6 cha sheria hii kinaweka utaratibu wa mtu au kampuni yoyote inayofanya kazi au shughuli za madini kuwa na idhini ya mamlaka iliyotajwa chini ya sheria hiyo. Miongoni mwa idhini hiyo ni idhini ya ridhaa ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini inayotolewa chini ya kifungu cha 110 kifungu kidogo cha kwanza kuhusu uuzaji wa hisa za kampuni yenye leseni ya uchimbaji wa madini au kampuni yenye leseni ya madini kuingia mkataba unaobadilisha wahusika na kutoa maamuzi katika kampuni iliyoko hapa nchini. Uchambuzi na tathmini ya kamati imebainisha kuwa tarehe 4 Disemba mwaka 2014 kampuni ya TML iliomba ridhaa kwa Waziri wa Nishati na Madini baada ya kampuni ya Richland Resources Limited kuingia mkataba unaoipa nguvu ya maamuzi kampuni ya Sky Associate Limited katika kampuni ya TML inayofanya shughuli zake za uchimbaji wa madini katika kitalu C huko Mererani Arusha. Idhini hiyo ilitolewa kwa mujibu wa kifungu cha 110 kifungu kidogo cha kwanza B cha sheria ya madini ya mwaka 2010. Kwa muktadha huo, ridhaa iliyotolewa tarehe 30 Januari 2015 na aliyekuwa waziri mwenye dhamana ya nishati na madini Mheshimiwa George Boniface Simbachawene ina dosari za kisheria na ukiukwaji wa kiutendaji wa serikali. Utoaji wa ridhaa hii uliofanywa na waziri unainyima STAMICO Haki ya kipaumbele, yani first right of refusal ya kununua kampuni ya TML kama ingekuwa imetangazwa kuwa inauzwa. Kwa msingi huo, kamati imebaini dosari zifuatazo. Swala la ridhaa ya kubadilisha watoa maamuzi wa kampuni ya TML ilifanywa kazi katika ngazi ya Wizara ya Nishati na Madini, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini, Kamishna wa Nishati na Madini, Idara ya Madini pamoja na idara za sheria. Katika mashauriano hayo yafuatayo yalibainika. Matokeo ya kuuza hisa za Tanzanite One South Africa kunaipa nguvu maamuzi kampuni ya Sky Associate Limited katika kampuni ya TML. Mauziano hayo yasingeweza kukamilika bila kupata ridhaa ya Mheshimiwa Waziri wa Madini, licha ya kwamba mauziano hayo yalifanyika katika nchi ya makampuni zilizokuwa nje ya nchi. Wizara ya Nishati na Madini ilitakiwa kabla ya kutoa ridhaa ifanye upembuzi yakinifu, yani due diligence, ili kujua mbia anayeondoka kama anadaiwa chochote tuweze kukicapture hapo kabla ya kuruhusu uhamishaji wa wanahisa huu. Lakini vile vile kuangalia uwezo wa mbia anayekuja kupitia na kujiridhisha maamuzi ya bodi ya wakurugenzi wa kampuni inayouza, yani Richland Resources Limited, kuhusu mauziano hayo hayakuwasilishwa wizarani pamoja na maombi ya hati. Vile vile hapakuwa na hati safi ya ulipaji wa kodi iliyowasilishwa, lakini kampuni ya Sky Associate ilikuwa haina anwani hapa nchini. Mnamo tarehe 30 Januari waziri akaamua kutoa ridhaa bila kuzingatia yafuatayo. Tumeona kwanza, ushauri wa mwanasheria wa Wizara ya Nishati na Madini. Mheshimiwa Spika, kuna barua ya ushauri wa mwanasheria wa Wizara ya Nishati na Madini aliyesema kwamba uuzaji wa hisa huu sio halali kwa sababu huyu mtu hatumfahamu. Lakini pili, kamishna wa madini alitoa ushauri kwa waziri kwamba hili jambo lisifanyike kwa sababu kuna utaratibu haujazingatiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, bunge lako tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2015 ikiwa Dar es Salaam, kamati ya bunge ya nishati na madini ikiwa chini ya Mheshimiwa Ndassa aliyekuwa mwenyekiti wakati huo, na yenyewe ilitoa ushauri ikimwambia Mheshimiwa Waziri, tunaomba ufate utaratibu ambao umeelezwa na wanasheria. Jambo la kusikitisha Mheshimiwa Naibu Spika, hata hakukuwepo hata safi ya hati safi. Mheshimiwa Spika, hakukuwepo na hati safi ya ulipaji wa kodi ambayo ingeweza kusaidia Mheshimiwa Waziri kujipa uhalali wa kusaini. Lakini cha kusikitisha na ambacho Mheshimiwa Spika kamati inasikitika sana, Mheshimiwa Waziri aliapishwa tarehe 24, tarehe 27 akaingia ofisini, lakini tarehe 30 akasaini hati hii kwa haraka yeye. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Spika limeipa tabu sana kamati, na kwa kweli kufuatia waziri kusaini hati hiyo kimakosa bila kuzingatia ushauri uliotolewa na serikali, masuala yafuatayo yalijitokeza. Serikali kupoteza fursa ya kulipa madeni ya kodi ambayo alikuwa hajalipwa kutokana na ridhaa kutolewa bila uthibitisho wa hati safi ya kodi, yani tax clearance kutoka TRA. Makadirio ya TRA yanaonyesha kuwa wakati ridhaa inatolewa Januari 2015, kampuni ya TML ilikuwa na makadirio ya madeni ya bilioni 21.85 ambazo zilipaswa kulipwa kwa wakati huo. Ridhaa haijatolewa, lakini kodi hiyo haikulipwa hadi sasa. Mauziano haya yalifanyika bila kodi stahiki, yani capital gain tax kulipwa pamoja na stamp duty. Aidha, kodi hiyo haikulipwa kwa hiari hadi TRA walivyoamua wenyewe kuchukua hatua za kurecover deni hili. Mheshimiwa Spika, capital gain tax kwa mujibu wa sheria inapaswa kulipwa kwa mkupuo mmoja, lakini wakati wa uuzaji huu capital gain tax, Mheshimiwa Spika, haikulipwa kwa mkupuo mmoja na wala haikulipwa hadi TRA walivyoamua kwenda kuidai kwa nguvu na namna mbalimbali za kufuatilia. Kodi za mauzo za hisa za kampuni za Urafiki Gemstone EPZ Limited na Tsavorite One Limited hazikukusanywa na wala hazijawahi kukusanywa tangu mauziano yalipofanyika Novemba 25 mwaka 2014 hadi sasa. Hivyo basi, kwa kuwa kampuni ya Sky Associate Limited ilipaswa kutambulika hapa nchini kwa kupitia ridhaa ya Waziri wa Nishati na Madini na kuitambua kuwa kampuni hiyo ina mamlaka ya kutoa maamuzi ya kampuni, yani power of control, lakini kwa kuzingatia kuwa kampuni hiyo haikupata ridhaa sahihi, yani proper consent ya Waziri wa Nishati na Madini ya kufanya shughuli za madini hapa nchini chini ya kifungu cha sheria kikisoma cha sheria namba 6 kikisoma pamoja na kifungu cha 111b cha sheria ya madini ya mwaka 2010. Hivyo basi uhusika wa kampuni hiyo katika biashara ya madini hapa nchini hautambuliki. Mheshimiwa Spika, hadidu ya pili, mfumo wa uchimbaji na usimamizi na udhibiti wa madini ya Tanzanite. Sekta ya madini, Mheshimiwa Spika, nchini iliyoainishwa na sheria na sera ya madini ya mwaka 2019 Ni sekta mtambuka kwa mantiki ya ushirikishwaji wa taasisi mbalimbali za serikali na sheria zake, hatua zote za uchimbaji, usimamizi, udhibiti, mfumo mzima biashara yake. Hata hivyo, wajibu wa msingi wa usimamizi wa kila siku rasilimali na mali asili za madini ni Wizara ya Nishati na Madini. Matokeo ya uchunguzi kuhusu mfumo wa uchimbaji. Sera ya mwaka 2009 na sheria ya madini ya mwaka 2010 havitoi mfumo maalum wa upekee kuhusu uchimbaji, usimamizi, udhibiti wa madini ya Tanzanite ambayo upatikanaji wake mpaka sasa bado ni hapa kwetu Tanzania.